Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zuchu. Mashabiki hawa wamemwagia sifa nyingi sana Zuhura. Kuna shabiki mmoja hapa ameweza kuandika maoni yake na maoni haya yamezua gumzo, ameibua mjadala mzito sana huku Instagram. Shabiki huyu amemwagia sifa nyingi sana Zuhura. Je, hizi ndo sifa za mke bora au hizi ndo sifa za waifu material? Hebu acha tusome kile ambacho ameweza kukiandika shabiki huyu. Shabiki huyu alianza kwa kusema ya kwamba Zuchu hajajichubua, hajaweka kalio la plastiki, hajachora tattoo, havuti shisha wala kunywa pombe. Akamalizia kwa kuandika kwamba true definition ya waifu material. Je, hiki ambacho amekiandika shabiki huyu ndo kinaweza kuwa ni ufafanuzi wa mke aliyo mwema? Baada ya shabiki huyo kuandika maoni yake hayo kuhusiana na Zuchu kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao hawajaweka plastic surgery, hajajichubua, hajachora tattoo, havuti shisha wala kunywa pombe. Mashabiki mbalimbali wameendelea na mjadala mzito kwelikweli baada ya hiki ambacho shabiki huyu ameweza kukiandika. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanasema nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba waifu material wapo nyumba za ibada wanamtafuta Allah. Waifu material wapo nyumba za ibada wanamtafuta Mwenyezi Mungu. Moja kati ya shabiki mmoja hapa nimeona ameandika hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema jichanganye sasa huko kanisani, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kakudanganya nani? Makahaba wamekimbilia makanisani kutafuta wanaume wa faraja, dunia imechafuka hii. Ndio makahaba wamekimbilia makanisani kutafuta wanaume wa faraja, dunia hii imechafuka. Nani kakudanganya kwamba kanisani kuna waifu material? Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jichanganye, waifu material ni mwanamke anayejielewa na mwenye hofu ya Mungu pekee. Waifu material ni mwanamke anayejielewa na mwenye hofu ya Mungu pekee. Lakini sio kwamba unaweza kwenda kanisani ukampata waifu material, hilo unajidanganya. Lakini mbona hujataja msikiti, umetaja kanisa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena anajitia mkosi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kahuni haka nauli kanakula na geto hakaji sisi hakaji si kashenzi sana haka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulikubaliana akiweka kipini puani tumweke kwenye kundi gani huyu mwanamke wakuu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii caption king'ang'anizi itakuwa kaandika yeye, kwamba hii caption king'ang'anizi atakuwa kaandika yeye, mbona kuvuta unga au semi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi vyote ataanza hivi karibuni, kwamba hivyo vyote ambavyo ameweza kuvitaja hapo shabiki huyo, ameweza kuvitaja hapo shabiki huyo kwamba Zuhura siku za hivi karibuni, siku za usoni ataanza kuvitumia shisha, ataweka plastiki surgery, sijui nini, matatu na mambo mengine. Lakini imani yangu huyo dada pombe atakuwa anatumia. Imani yangu huyo dada ambaye ni Zuhura pombe atakuwa anatumia. Lakini jidanganye, unadhani watu wa hivyo starehe zao huwa ni nini? Kwamba mtu ambaye hatumii pombe, hajajichora tattoo, haweki plastiki surgery, starehe yao wao ni nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kakwambia nani anywe pombe wala shisha, acha kutupanga wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke mzuri, nampenda sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana kitovu na kitovu nje, mbona hujasema? Mpaka shisha anajua anavuta, yani mpaka shisha nafahamu hilo anavuta. Lakini mshaanza kumpigia debe king'ang'anizi wenu, kwamba wameanza kumpigia debe king'ang'anizi. Lakini hiyo komenti ambayo umekuja hiyo komenti ambayo amekuja kutafuta hapa haipo, lakini amejipostia mwenyewe.
Lakini ongezeni binti wa Kiislamu, kwamba huyu ni binti wa Kiislamu. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada ya shabiki huyo kudai ya kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye amekamilika kweli kweli, ni mwanamke ambaye hana plastic surgery na mambo mengine kaza kaza ambayo ameweza kuyataja. Je, ana sifa za kuwa wife material? Andika maoni yako hapo chini, yes au no.